Ninajua nyumbani kwetu hawajapata neema ya wokovu, tuko watatu, mimi ni wa pili kwa mama, lakini mimi siangaliagi wale, mimi ninaangalia kwamba hivi mimi utumishi wangu, mimi namwangalia huyu Mungu aliyenipa pumzi. Acha wajidai na kiburi chao cha uzima, lakini kuna wakati na saa inakuja watalia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiwaangalie ndugu, ndugu kazi zao ni kukukatisha tamaa, lakini Mungu anakutia moyo, Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shida unamuita Mungu. Mimi niko Dar es Salaam, mama yangu yuko Musoma, lakini nikipata shida mimi napigaga goti na kulia. Mengine simwambii mama mkwe, napiga goti mwenyewe nasema, Mungu, ninajua upo. Wewe ulisema tukikukimbilia wewe hatutaaibika milele. Kwa nini unaruhusu niaibike? Ninamwambia Mungu kwa sababu Mungu anasema yeye sikio lake si zito hata lisisikie, sikio lake linasikia. Kwa nini simwambie Mungu? Huo muda wa kunyanyua na nunua vocha 500 na kumweleza mama huko, nampa pressure, nampa mawazo, na ukiangalia hajamjua Mungu, napoteza na muda huo, muda wa kunyanyua mpaka kwenda dukani kununua vocha. Hiyo 500 naiweka kwa ajili ya shukrani. Hiyo 500 naiweka kwa ajili ya fungu la 10. Huo muda napiga goti. Wanasema wamama ni waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga goti tunamwambia Mungu, hii shida nataka iondoke, hili tatizo nataka iondoke, amani sina, nataka amani irejee. Bwana Yesu asifiwe. Maana kote duniani kote, Bwana Yesu asifiwe, nchi zote tembea uwezavyo wewe. Hujawahi kukuta, sijawahi kukuta, wewe hujawahi kukuta duka limeandikwa kwamba hapa tunauza amani. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 21:22 nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unataka uwe na amani na Mungu, mjue. Bwana Yesu asifiwe. Utasubiri sana wana wa Mungu. Tumtafute huyu Mungu, mtafute kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa fikra zako, lakini na sadaka yako nzuri ikihusika kwenye kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wana wa Mungu. Tumtafute Mungu kwa sadaka zetu. Haleluya. Unakuta mtu ana shida eti anapiga goti analia. Unapiga goti unalia, Mungu umemtolea nini? Bwana Yesu asifiwe. Umemtolea nini Mungu? Kamkumbusha kwamba Mungu, tazama kwenye utumishi wangu nilijitoa, nilikutolea hiki. Mungu anakuangalia anasema kwamba maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele zake. Unapiga makelele, Mungu anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza kwa Mungu ili upate cha kumkumbusha, ili upate cha kumwambia. Na ukimwambia Mungu anasikia, kwa sababu yeye ni baba, sisi ni watoto. Yeye Mungu anaumba, hajawahi kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana sijawahi kuona dosari yoyote kwenye Biblia. Bali ukisoma unaona amani, furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ukiwa na mawazo, ukishika Biblia yako dakika 5 tu kazisoma, unaona unapata furaha, unaona unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni wewe moyo wako umeuandaje katika kumtumikia Bwana. Je, unamtumikia katika roho na kweli au unamtumikia kwa kumdhihakiziaki? Wagalatia 6:7 inasema yeye ni Mungu asiyodhihakiwa, apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usipande uongo, usipande chochote kile ambacho Mungu hakitaki. Rekebisha kuanzia leo. Kama ulikuwa sio mtu wa kutoa, anza kujifunza kutoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba hili somo litaenda kututengeneza. Wamesema bahasha zimebaki chache, ina maana kwamba mpaka Jumapili nadhani hapa watu watasimama, watu watamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili somo limekuja kwa makusudi. Mungu labda anataka tuione mbingu, kweli tunabidia kumtafuta yeye, lakini anaangalia mbona wanangu wanakosea kitu kidogo, hawanitolei katika fungu la 10. Mtu anaangalia fungu la 10 ni fungu la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio fungu la kawaida ndio lililosababisha mama yangu nikamtoa kule, kwa sababu Mungu alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yote ambaye alikuwa na shauku ya kutoa fungu la 10 kuanzia leo, nikimaliza hapa tutaenda kuomba rehema na toba. Mungu atatusamehe kama somo linavyosema kwamba toba ya kweli huleta ondoleo la nini? Ondoleo la dhambi. Mungu ataiondoa hiyo dhambi iliyokukamata ambayo inazuia usitoe fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa fungu la 10. Haijalishi kwamba hili kanisa ni la, toa fungu la 10. Weatu, haijalishi hili kanisa ni la baba yako, ni la mkoani wa madhabahu baba yako. Fungu la 10 lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baba yako ana mbingu yako na wewe una mbingu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiweke mazoea zoea, tumtolee Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Toa kama vile utatoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambizane ukweli. Mwenye kuchukia acha achukie, lakini ukweli Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ukinichukia lakini Mungu ananiinua. Wewe ukinichukia kama mwanadamu, lakini Mungu anasema asante mwanangu, maana umesema na kanisa lako, umesema yaliyo ya kweli, na nimesema jinsi alivyonielekeza ndivyo nilivyosema na kanisa. Kazi kwako wewe, utapuuza, utabeba, utaenda kulifanyia kazi, Ni wewe mwenyewe na utumishi wako na familia yako, na ambao tuko kwenye ndoa na ndoa zetu, Mungu anatuangalia. Bwana Yesu asifiwe.